Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Mimi najiulizaga kitu kimoja, Esma, hii kala hii kweli ya Kigoma hii? Eh? Hii kweli kala ya Kigoma ndugu yangu?
Mimi mtu wa Kigoma, babangu Mwarabu.
Yeah, hiyo najua.
Kwa hiyo nimechanganyika.
Okay, tunaenda kuchukua baraka. Hizi baraka tunazichukua chukuaje kwa Esma? Mimi naongea na Esma.
Tunaenda kwa ndugu zetu ambao wanatusikia hawatu. Mimi kama mimi Kigoma ndo mara yangu ya kwanza. Ni kweli nisifiche, ni mara yangu ya kwanza kwa sababu tuna nyumba kule Kigoma, tuna mababu zetu, tuna wajomba zetu. Waga mjomba wangu waga ananiuliza kila siku, ananiambia wewe, kwa nini hutaki kuja nyumbani? Namwambia nitakuja, nikiangalia umbali, naambia bwana nitakuja, nitakuja. Ananiambia tunaweza tukaja tukafa, afu baadaye mwanze kupata tabu. Naomba mje mapema ili mje mpate baraka. Sasa hii safari nikasema jamani, hata hii tena ngoja tu ni
Yeah. Okay, sawa. Isingekuwa safari ya Diamond kwa maana hiyo tungepata shida sana mpaka kwenda Kigoma.
amna, ningejikaza kwa sababu pale ni kwetu na pia tuna nyumba.
Yeah.
Tuna nyumba pale na tuna ndugu zetu pia. Kwa hiyo yani ni lazima ningeenda, yani ilikuwa ni lazima, yani lazima ningeenda, lakini ndo ningejivuta vuta, lakini mwisho wa siku ningeenda.
Ungeenda. Yeah. Okay, hii ni mara yetu ya ngapi kupanda treni?
Mimi kwa treni za hapa Tanzania nani da ni mara yangu ya kwanza kupanda. Lakini nje huko tunapandaga treni za umeme zile za unajua?
Na wewe mara ya kwanza ulipanda wapi? Ulipanda wapi?
Nimepanda nani China. China sana ndo kwa sababu mimi huwaga nasafiri sana, naenda China kibiashara.
Okay, sawa. Okay. Okay, mi Esma.
Diamond nyimbo yake ya pili mimi ndo nilifanya. Kwa hiyo nilikuwepo, yani nilikuwepo. Mimi sio nilikuwa jamani, kusafiri si nimeanza juzi kati tu.
Okay, sawa. Miaka Diamond ambayo kaipitia na wewe ni mtu ambaye unaishi naye, sio mtu wa karibu. Yaani hilo naomba nikoti vizuri. Sio mtu wa karibu, ni ndugu yako ambaye unaishi naye. Miaka 10 Diamond kapitia vitu vingi sana tunavisikia kwa watu. Ingawa Diamond yeye mwenyewe kwamba ndo maisha bwana, lakini kapitia vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho wewe kinakuumaga sana na ukimwona Diamond yuko hapo huko unajisikiaga vibaya. Yaani vibaya da watu kwa nini walikuwa wanataka kufanya hiki? Ni kitu gani labda?
Yani vitu ambavyo navyo yani vinanikera kama vile msanii, yani wasanii kwa wasanii kuchukiana au mjaji kwa mabaya, yani vile kumtukana, yani waga mimi waga najisikia vibaya. Na kingine pia yani vitu vingi sana ambavyo Nasibu anapitia, na labda tu nikwambie kipindi kigumu anachopitia yeye sio yeye tu peke yake anapitia, ni tunapitia wote, na tunapitia wote, kuanzia madansa, kuanzia ndugu, mama, yeah. Sana sana sisi tuwaga tunaumia kwa sababu tunabeba maumivu yake. Yeah. Kwa hiyo tunachukua muda mwingi kumfariji na kuwa karibu naye. Mara nyingi tukiona hivi vitu tunaona viko sawa, huwaga tunakuwa karibu naye sana. Yani tunamshauri, tunampa maneno mazuri, yani tunamtia moyo. Asikwambie kitu, hamna kitu kizuri kama ndugu yako akupe maneno mazuri ya kumtia nguvu. Hata kama alikuwa anajiona kwamba yuko mwenyewe, anajiona kuna watu wapo nyuma yangu na wananisapoti. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho mimi huwaga naona anapitia wakati mgumu na mimi pia napitia wakati mgumu.
Lakini moja ya vitu ambavyo vinazungumziwa labda familia ya Diamond, na nahisi hata nyie kama ndugu waga sometimes kuna vitu vinazungumzwa vibaya, lakini sababu ni Diamond, na kwa sababu ni ndugu yenu, labda kwa watu ambao hawako naye sawa, watu wanazungumza vibaya, nyie mnatukanwa, lakini sisi ni Diamond akiwa kama mwanenu, sawa. Kuna kitu ambacho mlishie kumkanya labda Diamond hiki acha, na yeye alikuwa anataka kufanya.
Ni kweli kama mahusiano ya Nasibu huwaga yanatugombanisha, na saa nyingine yanaweza akatokea akawa yeye kafanya, lakini kumkingia kifua Uko lazi ulibebe wewe, unaelewa? Kama lile la issue ya Hamisa, yani kwamba mtu unaweza ukawa unatukanwa ukaonekana wewe ndo ulimchukua yule mtu ukampeleka, wakati kumbe wewe mwenyewe ulikuwa surprise.
Yeah, sure.
Yani kwamba umeona tu, yani wamekusurprise wote, yani umeona sasa huwezi ukazuia, unaona okay. Lakini kwa mtu mwingine anahisi kwamba wewe ulimchukua mtu ukampeleka kwa mtu, lakini kumbe wala. Nafikia kipindi mahusiano ya Nasibu huwaga anafanya, hasa mimi nakuaga ananisakiziaga mimi sana kwa watu wake, labda Esma ndo kafanya hivi, kumbe yani kuna vitu vingi anakuaga anafanya vya kipindi hicho cha nyuma, lakini sizungumzi sasa hivi. Anaweza kufanya kitu ikawa ni cha kwake na kosa lake, lakini huwezi ukasema eti ni yeye alifanya hivi na hivi. Ile kumkingia unaona okay, acha mimi nilaumiwe, kumbe wala wewe uhusiki na hivyo vitu, ni yeye, lakini mzigo wote utabebeshwa wewe, hauna jinsi, utafanyaje?
Una yeah, bora. Yes. Kuna namna.
Yani hicho ni kipindi kigumu ambacho mimi wa kwanza na mamangu tumepitia, tumeshatukana matusi mengi, wakati sosi ni yeye, yani matatizo yote analeta yeye.
Yeah.
Mwisho wa siku tunatukanwa sisi, tunavumilia sisi, tunafanya ni mwanao
Yeah. Na tunavumilia. Mimi naamini katika miaka 10 ya Diamond bwana, mpaka tushapataga jina la utani la Yuda.
ase, yani wewe acha, yani miaka, yani ni yeye, yani sosi ni yeye, mpaka mimi kuitwa Yuda, sosi ni yeye, mpaka baadaye mtu anakuja anaelewa, unamwambia hivi, unajua so mimi ni mwanamume wako mwenyewe, labda alifanya hivi na hivi na hivi, lakini mpaka anajua too late.
Sasa ni Diamond. Yeah.
Sasa atafanyaje?
Yeah, hakuna namna zaidi.
Uwezi, hamna namna. Tunashukuru sasa hivi yani mimi nahisi sijui utu uzima au sijui majukumu yamekuwa mengi, mpaka sasa hivi amekuwa na akili, yani unajua kiukweli Nasibu wa sasa hivi ni Nasibu mwingine tofauti na wa mwanzo.
Yeah, sure. Na watu wanaona hivi.
Yani ni mtu ambaye muda mwingi huwaga anafikiria kazi, na muda mwingi anakuwa ofisini, akitoka ofisini amechoka, labda yupo amesafiri, ameenda zake kikazi, hana ule muda, sio kama zamani. Yani unasema, yani unakuwa na mwangaji jicho la tatu, huyu sasa hivi anazingua.
Joka.
Yani unasema huyu muda wote
Tunaendelea, tusijali, kaa. Kaa, tunaendelea na haina shida. Tulia. Okay, sawa. Hii miaka 10 ya Diamond, tukitaka kuzungumzia vitu gani ambavyo vimepitia katika hii miaka 10, mimi naamini vitakuwa ni vitu vingi sana. Lakini mimi nataka umuelezee Diamond katika vitu vitatu tu. Vitu vitatu ambavyo hii miaka yote 10 mpaka unaenda Kigoma hautakuwa visahau kabisa mpaka sasa hivi.
ametuletea kwanza, amewafanya wanamuziki wawe na jeuri kwamba yani aseme kwamba mimi naweza. Yani mwanamuziki zamani alikuwa anategemea sana masponsa, yani kwamba sponsor kama wewe nitakuwa show ufanye, yani unaogopa. Na hawa watu wa radio pia, zamani ilikuwa mtu unategemea sana mtu. Nakumbuka kipindi cha zamani tulikuwa tunatoa pesa nyingi sana, huwezi kuamini. Akitoa nyimbo ina maana kuna fungu jingi ambalo utaliweka pembeni.
Kwa ajili ya
Yani ina maana kila kipindi cha radio inabidi waje wachukue. Mwenye 500,000 atakuja radio ya kwanza, radio ya pili atakuja atapata 300,000. Radio, yani kila mtu na bei yake. Ni wao wenyewe ndio wanakwambia oya, ukitaka nyimbo yako mpya nikupigie, naomba nige kiasi fulani. Hebu fikiria, katika radio kuna vipindi vingapi?
vingi sana.
Na hivyo vipindi, kila kipindi unatakiwa umuonge pesa. Hasa ilifikia kipindi mimi na mama tunakaga nyumbani, kuna fungu la pesa, ni pesa nyingi. Ina maana kila mtu anakuja, unaambiwa mtu fulani njoo mpe pesa. Unaelewa? Unampa.
Unapigiwa simu.
Unapiga mtu fulani, kama mama yupo labda unaweza kaambiwa wewe, sikiliza nikwambie Esma, kuna 500,000 hapa, atakuja yule mtu fulani anatangaza sijui ni katika nani gani, mpe 500,000. Ina maana unatumia hela nyingi, mwisho wa siku unatoa nyimbo afu unatumia hela nyingi kuwapa watu. Kwa hiyo amebadilisha sasa hivi, imekuwa utumii pesa, unatumia nguvu yako ya nyimbo yako. Na wanamuziki sasa hivi wamekuwa yani kwamba hawaogopi. Kuna baadhi tu bado wana ule uzamani zamani wa kuogopa kwamba watu wa radio. Lakini siku hizi tuna utandawazi, kuna ma YouTube, kuna manini. Nyimbo mtu kama watu wa bodaboda, nyimbo utaitoa watu Huko watu wa bodaboda mitaani, huko ma Instagram, ma YouTube, unaelewa? Yaani kwamba mtu kwamba hataki kupiga kwenye redio yake, mwache asipige. Yaani amewafanya wanamuziki kwanza wawe na jeuri. Wawe na jeuri kwamba okay, mimi sitoi hela yangu na nyimbo yangu itapendwa. Kama ni nzuri itapendwa.
Yeah, sure.
Kingine kawafanya mtu akitaka show, bwana mimi bila labda tuseme milioni, labda wengine hao wengine wanapata mpaka sasa hivi milioni 5. Utaona underground milioni 5 wanapata. Mimi bila milioni 5 sipigi. Bila milioni 10 sifanyi show. Na kweli sifanyi show. Na mtu akiona huyu, sasa zamani ilikuwa hamna hivyo. Zamani unaenda kupiga show bure, anayepata ni yule alokutafutia show. Na mwisho unaweza ukapiga show hela yote akala yeye na usipewe. Yaani zamani ilikuwa dhulumati. Lakini sasa hivi kuna maloya kawafanya wasanii, kila msanii amewabadilisha wasanii wengi. Kila msanii sasa hivi ana lawyer wake, ana mikataba.
Yeah, sure.
Na amebadilisha hadi wasimamizi wa wasanii pia. Wasimamizi wa wasanii wao wanawaandikisha.
Manager na nini?
Mameneja hawa. Mameneja kwanza hawasemi eti kwamba kwanza lazima afikirie na siku huwa anafanyaje mkataba, okay, anafanyaga hivi na hivi na hivi. Oh, miaka 10 na sisi tunafanya hivyo hivyo. Unaelewa? Kwa amebadilisha, amefanya, ameweka mapinduzi. Amewafanya wanamuziki waonekane wana thamani tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tuna kina wale Gangwe Mongo, kina nani, kina, lakini waweza kuamini wangekuwa sasa hivi wangekuwa mbali.
Yeah, kabisa kabisa.
Wamedhulumiwa, walikuwa wanatamba. Kuna watu walikuwa wanasifika kama Juma Nature, wakina nani hao wote walikuwa wanasifika sana.
Yes.
Sasa hivi wangekuwa mbali.
Yeah, point kubwa sana.
Unaelewa? Lakini sasa hivi wale yani wametumiwa sana na waliofaidika ni watu wengine, sio wao. Mpaka imefikia kipindi wao wenyewe wameshindwa, yani kwamba umeona mziki bwana, bwana tuendelee na maisha mengine. Lakini watu walikuwa wanaona mziki haulipi, mziki unalipa, ila ni wewe mwenyewe. Na hadi sasa hivi bado kuna uoga wa watu. Utamsikia mtu bwana. Tena wengine wanaogopa hata kuja kwa Nasibu, nikija bwana, tena atakuwa nipige. Usiwe hivyo. Wewe ndio unatumia kolomelo.
Yeah.
Hii unatumia yeye akili yako unaumiza.
Akili yako
Unaenda studio. Nyimbo kama itapendwa inapendwa tu. Unaelewa? Kwa amebadilisha vitu vingi sana sasa hivi wanamuziki wamekuwa jeuri.
umethaminika.
Mwanamuziki sasa hivi anathaminika, watu wanapiga pesa, watu wana maisha.
Yeah. Yeah.
Na ametafuta ajira kwa watu kuanzia mabodyguard au wengine wote, madansa. Kwa maana watu walikuwa hamna dansa, ni wao wenyewe. Na zamani dansa alikuwa aheshimiki. Zamani dansa alikuwa heshimiki kabisa. Dansa wewe njoo hapa cheza, ukimaliza nitakupa hela nauli ondoka. Sasa hivi madansa wanawake wake pia wana majumba yao, wana magari, wana maisha yao na wana nyumba za kwao wenyewe.
Magari
Unaelewa? Na sasa hivi madansa pia wamekuwa hata wakienda sehemu nyingine hawataki kulipa eti nauli tu. Akubali mtu anakuwa yani dansa imekuwa kazi kama kazi zingine.
kama kazi nyingine kabisa.
Unaelewa?
Okay, sawa. Umeongea pointi kubwa sana Esma, na najiuliza maswali yangu ambayo najiuliza. Kwa nini vitu waga uongee kwenye interview zingine, labda huenda watu wengi wanataka sana umbea.
Kwa sababu Bongo 5.
Okay, nakubali sana. Pointi kubwa sana. Diamond anasifika sana. Hata baadhi ya wasanii ambao wanajaribu kufanya nayo interview wanamsifia Diamond sana, ni mtu ambao wa kukunjua yani. Ni mtu ambao anaachia, yani hanaga ile roho ya kukunja. Wakati mnakuwa na Diamond maisha yale kabla hajawa star, Diamond alikuwa ni mtu wa namna gani?
Nasibu alikuwa ni mtu ambaye kwanza sio mtu wa ugomvi. Alikuwa ni mtu ambaye yani yuko peace na kila mtu. Na mpaka leo Nasibu unaweza yani anaweza ukamtibua asikuonyeshe, au kuna kitu kinamuuma umkuti. Kama nimeishi na watu tofauti tofauti, na nimeishi na watu yani tofauti na wandani, hata wa nje. Utamkuta mtu anamtukana mzazi wake, labda akakosea matusi makubwa. Lakini nikiona hivyo waga nasema hivi inakuwaje? Sijawahi kumsikia Nasibu akimkolomea mama yake katika maisha yake.
au kumkolomea ndugu yake kisa kakosea. Hajawahi hata siku moja. Mimi nimeishi naye sijawahi kuona hata kunitukana. Labda akiona tumezingua, ni kweli labda nimezingua mimi kweli, au labda vitu haviendi sawa, atakuita tu, atakwambia jamani, usifanye hivyo, ukifanya hivi Esma, yani kama ile anakasirika, lakini anakubembeleza, hataki akuuzi, kwa hiyo anakuwa 50-50. Sikiliza nikwambie kitu, hivi mnakuwa mnazingua Esma, ukifanya hivi na huyu atakuwa atajihisi vibaya, atakuwa labda hivi na hivi. Kwa hiyo kwa nini tusiishi? Yani ni mtu ambaye anapenda amani muda wote. Kwa nini tusiishi tu kwa amani jamani? Wafanya nini vile vile? Yani ni mtu ambaye anapenda kulalamika na ni mtu ambaye kwanza waga anaumiaga tu mwenyewe, na ndio maana sijui anenepi waga, yani kitu kinamuumaga kukitoa hawezi. Tofauti na mimi. Mimi bwana, mimi ukiniuzi mimi nitachamba, nitatukana, nitafanyaje bwana ume hivyo, unaelewa?
Mbili huko unajua tena hapa.
Lakini ni mtu ambaye mstaarabu, anajua kutunza maumivu yake, kwamba unajua ukitumia hasira sana, yule mwingine wa pili anaweza kaona umemdharau sana, mwisho siku balaa likawa kubwa, ugomvi ukawa mkubwa. Kwa hiyo yeye huwaga anaepusha. Kwa hiyo akiona anaweza kauzika, beta akae kimya, na unaweza ukamkosea, yani uwezi ukamini, hakuita akwambie, atamfuata mama yako, mama, umemwona Esma kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, mi sipendi bwana, sijui hivi na hivi, unaelewa? Kwa hiyo mama anaweza akanifuata mimi, Esma, kwani umefanya hivi na wewe? Mimi sijafanya, labda ni basi. Kwa hiyo vikaishia. Labda mama ataenda, ah bwana wewe umjui Esma, labda hivi na hivi, unaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye huwaga anaumia chini chini, umkuti Nasibu anatukanana na watu, na ndio maana watu huwaga wanatamani wagombane, lakini huwaga hakaribishi ugomvi. Ye huwaga tu ah, wala sawa, okay, haya.
Okay, nisipouliza hili swali nahisi nitakuwa kutokana na maongezi ambayo tunaongea sasa hivi, naomba niulize hii kitu. Yaani katika maisha yangu yote ya mziki, katika mziki wa Afrika Mashariki na Kati, mimi sijawahi kuona ugomvi kama wa Diamond na Alikiba. Sijawahi kuona kabisa. Ni watu ambao kweli, unajua kuna ile inatokea mabifu ya wasanii waga sometimes yanaisha, lakini haya ni mabifu ambao kila mtu anaonekana yuko serious, yani hataki masiara kwenye kazi yao. Nyie kama familia hii, nyie mnalipokeaje na waga linawaathiri namna gani?
Hamna linalotuathiri kwa sababu kama nilivyokuambia, Nasibu sio mtu wa kugombana na kila mtu, ni mtu ambaye anapenda amani. Yaani ni mtu ambaye anapenda amani. Kwa hiyo alishajaribu mara nyingi, alafu kuna wakati alifanya tu kwamba huu ni mziki wetu.
Yeah.
Unajua wanakwambia hivi, umoja ni, wanasemaje? Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Muungano ni dhaifu.
Kwa hiyo mnapokuwa mnaungana mnaweza mkajenga kitu kikubwa sana. Ndio maana wenzetu waga wanapatana, wanagombana, wanapatana, lakini yeye nia yake tu kuifanya Tanzania yetu ijulikane, yani kwamba watu waithamini.
Hivi ngoja kwanza. Hiki watu wanauliza hivi ni kweli? Hivi unaona kama watu wanafanyana masiara?
Hapana, hiyo ni kweli, sababu Nasibu anapendaga amani na anapenda ni, na ndio maana mara nyingi huwaga tu katika vitu vyake na hata kwenye TV zake hataki bifu. Kwa hiyo mtu kama amegombana naye anaambia jamani, huu ni wa kwangu mimi, nyie pigeni tu.
Yeah, sure.
Yaani kwamba bifu zangu mimi hazileti, hii ni ya watu mbalimbali, wewe piga watu wote wa enjoy.
Okay, umeongea ndani ya dakika kama 7-10, kitu ambacho naamini kila mtu akiangalia atakuwa ameelewa kinagobago kuhusiana na Diamond Platnumz.